Baada ya Simba na Yanga kuwa na mwendelezo mzuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hatimaye rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amezipongeza klabu za Young African na Simba Sports Club kwa kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Katika salamu zake za pongezi, Karia amesema kwa timu mbili za Tanzania kufika hatua ya robo fainali ni kielelezo cha kukua kwa mpira wa miguu wa Tanzania ambao wamekuwa ukipiga hatua kusogea mbele. Rais Karia amesema uwekezaji mkubwa unaofanywa na wadau mbalimbali umekuwa chachu kubwa ya maendeleo ya mpira wa miguu nchini kiasi cha kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Ameziomba klabu za Simba na Young African kuhakikisha zinaendelea kujiandaa vizuri na kufanya vizuri katika michezo ya hatua inayofuata. Aidha, amewapongeza wadau mbalimbali wa mpira wa miguu ambao wamekuwa sehemu ya mafanikio hayo. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kupeleka timu mbili katika hatua ya robo fainali kwenye mashindano ya CAF. Ni maneno ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia, na amekuwa na mwendelezo mzuri tangia ameingia madarakani kuongoza shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa sababu tumeona Tanzania imeshiriki AFCON mara mbili, lakini timu ya wanawake imefanya vizuri zaidi, lakini sekta nzima ya michezo kila kitu ambacho kinakuwa kinafanyika basi kinakwenda vizuri zaidi, na ndio maana tumeona kwa mara ya kwanza tangia nchi imepata uhuru basi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika zimekwenda timu mbili, na hawa ni mapacha wa Kariakoo, Dar es Salaam Young African wakitokea mitaa ya Twiga na Jangwani, huku wekundu wa Msimbazi Simba wana lunyasi underline ya Bijo wao wakitokea mitaa ya Msimbazi katikati ya Kariakoo. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka raisi wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Endelea kutazama channel hii kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi za michezo. Usisahau kusubscribe ili upate notification.